A Kenyan university student in India has hacked India's national bank and transferred all the money to his mother's account. Thus, the police lack enough evidence to give him a sentence in jail. His name is Cool Kid, and this is what he said in an interview.
Akili mtu wangu, akili. Just following the footsteps of Hakimi the footballer.
Kenyans, my brothers from Kenya. Guys, did you know that Kenyans have decided to bring Tanzania down? Did you know that? So there are two Kenyans who have hacked Tanzania. Wachana na ile ya kuhack ati sijui X account sijui ya polisi, no. There is one Kenyan who hacked the government programs za Tanzania na akajitumia 2.8 million, which is equivalent to 20 million ya Tanzania. Yeye alijitumia 2.8 million in Kenyan, that is the Kenyan currency, but in Tanzania it is 20 million. Na amejiaward position ya provincial commissioner na akajitumia hiyo pesa. And then now yesterday, while the Tanzanian MPs were busy in their parliament discussing about Kenya, somebody who is US based, anaishi US huko majuu, aliamua tu kuhack bank ya Tanzania. Aliamua tu kuhack bank ya Tanzania na akatuma 9.5 million Kenyan shillings, which is equivalent to 200 million ya Tanzania, na akaamua kutuma into an orphanage. Yani kuna ka nini ka orphans, kuna kashuka mahali kabuka domestic ka nini mahali orphans wanaishi. Alituma tu kwa orphanage moja mahali penye watoto wanakaa kwa ma orphans, akaamua kuwatumia pesa. So imagine umekaa tu. Watoto walikuwa tu wamekaa tu, alafu wanaona ai, organization yao imereceive 9.5 million Kenyan shillings imeingia kwa account. And then Tanzania bado mnakaa chini muna discuss Kenya, MPs mzima a whole session wamekaa chini wana discuss about Kenya. Ati oh, Kenya tumeizidi, Kenya watu wakuje huku wajifunze, na account yenyu zinakuwa zinaitolewa pesa. Tunakuja kujifunza nini huko? Tunakuja kujifunza nini Tanzania? Account zenyu pesa zinaenda, system zenyu zinakuwa hacked left, right and center, na mmekaa kwa bunge mnasema kuja tujifunze, mkuja wajifunze, watoto watundu, watoto nini. My dear sisters and brothers from Tanzania, hata Martha Karua hakufanya kitu mbaya. You all created something big on something that was so petty and something that was so small. Nyinyi wenyewe ndio mlijiletea hii shida. That thing was a very small thing. Martha Karua amekuwa Uganda akipigania with this nani huyu mwenye alishikwa huyu wa Tanzania anaitwa nani guys? I'm forget, no, not wa Tanzania. Huyu wa Uganda anaitwa nani? Huyu Kizza Besigye. Na alienda kotini na akamrepresent vizuri. That was the same thing alikuwa anakuja kufanyia nani? Huyu Tundu Lissu wenyu, Tundu Lissu ama ni Mona Lisa huyo wenu. Alikuwa anakuja tu waende kotini a represent Tundu Lissu kama lawyer wake. And that is it. But you guys decided to create a very big issue out of nothing. So saizi mnaanza kuongea upuzi yenu hapo hivyo. You wanted it, so get it. Ukiyavulia maji unafanya nini? Yaoge. Mulitaka hayo maji mkayavulia nguo, nao sasa muyaoge, yanawakujia, ogeni sasa. Why create a small thing to inakuwa kitu kubwa? Nyinyi wenyewe ndio mlileta hii issue. Kama mngenyamaza, Martha Karua afanye kazi yake yenye ameitwa kufanya, represent mtu wake as his lawyer, amalize shughuli, atoke huko arudi Kenya. It was a very simple thing like that. And in fact, this is East Africa. People have to practice law. They are allowed to practice law. So mlikuwa mna create hiyo kelele yote ya kazi gani? Anyway, saizi nyinyi bado, the whole yesterday evening guys, Tanzanian MPs wako tu kwa bunge. Wale wa Kenya, generation za generation Z, generation za generation Z.
My dear sisters from Tanzania, my dear brothers from Tanzania, you created it, so finish it the way you started it. Lakini mkiendelea tena kupiga hiyo kelele ndani ya bunge na accounts zenyu zinaendelea kutolewa, vitu zinaendelea kutolewa, zinaendelea kufagiliwa, na mnatuambia tukuje Tanzania tujifunze. Tujifunze nini? Tujifunze nini? Shilingi moja ya Kenya ni 20 shillings za Tanzania. Hebu kwanza niachie hapo. Ya ugeni.
In a cybercrime saga that has shocked East Africa, Tanzanian authorities are looking for a Kenyan national accused of orchestrating a digital scam into the Tanzanian government. The suspect allegedly hacked to official government systems, manipulating digital records to appoint himself as a provincial commissioner, a senior role he never qualified for nor was vetted to hold. This elaborate scheme reportedly allowed him to access confidential state operations that placed him on the government payroll. Over a specified period, he said to have illicitly earned over 60 million Tanzanian shillings in salary, exploiting the government. The incident has raised serious concerns about cybersecurity within Tanzanian institutions. This breach comes amid recent cyber attacks targeting Tanzanian government social media accounts, including the police official account, which was compromised to spread false information about President Samia Suluhu. As the investigation unfolds, this underscores the need for cybersecurity measures to protect national institutions from digital threats.
Jamani, niliwaambia Watanzania, achaneni na Wakenya jamani. Waambua kuna Mkenya huyo ameingia kwenye Bank of Tanzania. Waambua kuna Mkenya ameingia kwenye Bank of Tanzania online akatoa 200 million Tanzanian shillings ambao ni equivalent na 2.5 2.6 Kenya shillings, akazidonate kwa charity kwa watoto yatima huko Kenya. Nimewaambia Watanzania, nendeni skuli mkasome kabla mjaanza kushindana na Wakenya. Niliwaambia Watanzania, Wakenya watawatoa suruali asubuhi na mapema. Kuna Mkenya huyu ameingia mpaka kwenye banki yenu Bank of Tanzania, tukachukua hela tukadonate huko nyumbani, tukadonetea watoto wa yatima, watoto wa kimaskini. Niliwaambia Watanzania, nendeni skuli, hilo bunge lenu limejaa wakosa akili, wafungaji hijabu huko. Jamani, hii ndio lesson tumeanza kuwaonesha. Kama tunaweza kuingia kwenye benki zenu na tukachukua hela na tukatuma nyumbani tukadonate kwa watoto wa kimaskini, fungeni mdomo wenu, nendeni skuli wa Tanzania, achaneni na Wakenya. Sisi tuko another level of life. Nyinyi tunawapatia watoto wadogo mshindane nao kama kina Zambia, Malawi, Burundi, ndio mshindane na watu kama hao. Lakini mkija kwetu kama sisi wa Kenya, tunawatoa chupi asubuhi na mapema. Tumeingia kwenye Central Bank of Tanzania. Tulia, sasa hivi utatuona tuko Ikulu. Makosa akili. Endeleeni tu. Endeleeni, mimi nawaambia sasa hivi tuko Ikulu hapa. Sasa hivi tuko Ikulu, endeleeni. Si tumeingia kwenye banki zenu tukaanza kutoa hela. Tulieni.
No, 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 Maina, you need to talk to your Gen Zs.
What have they done?
Wameleta shida Tanzania haijaionekana.
Hey.
They are hacking their systems. Eh? Kuna moja alihack government system akajiappoint kama provincial commissioner akajilipa 2.8 million.
Eh.
Sasa
He hacked into the government system, appointed himself as a provincial commissioner.
Yes, na akajitumia 2.8 million.
I say Kenya sihami. Eh.
Na unajua ni 60 million Tanzania shillings.
Oh, the 2 million ni ya Kenya.
Eh.
Oh, Lordy Lord.
Alafu jana mwingine anajiita Njeru, US based.
Eh.
Amehack Bank of Tanzania.
What do you mean?
Aka withdraw 200 million Tanzania shillings.
Eh.
That's 9.5 million.
Za Kenya.
Na akatumia orphans wa Kenya, orphanage. Hiyo hata sio issue. Issue sasa wabunge wana discuss kwa parliament ya Tanzania mpaka na kizungu pale ni vita.
Eh. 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 Eh.
It is not good.
Eh.
Na waambie kweli hawa maake ni wafedhuli, I don't care.
Eh. Eh.
Pressure pale,
I see you not.
maana vijana wetu wao wana nidhamu na itikadi, lakini hawa wengine I don't know.
Eh.
Wale wa Kenya kuangalia watukutu wao watukutu tu, It has become hard.
Eh. Oi, guys.
Why you say that? The president here. Na wewe waona rais wetu twamheshimu. You are the president, shoo.
It's cool shikuru.
Yeah, she's cool. Cool. Yeah, yetu twamheshimu na taadhima tunamheshimu. Yule wenyu where it is shoe. Throw.
Umeona throw shoe kwake wewe.
Kwa shoe. Can you compare us? Yeah. Huwezi tulinganisha sisi, huwezi tulinganisha. Nyinyi watu wa viatu throw.
We are not look alike.
How? It is becoming hard now. Hey, tuwachoka, aisema tuchokesha.
Kenya pia.
Eh? Kenya, samahani ndugu zangu, niwaulize kwamba ni kitu gani nyie huwa mnashindwa? Ni kitu gani nyie huwa mnashindwa? Kwa sababu kila kitu nyie ni kama vile mnaweza guys. Mimi hapa nimewaambia Kenya jana na leo nimewaambia pia nilivyoingia live kwamba jamani, akaunti yangu imefungiwa, hawataki ni posti TikTok video, hawataki ni posti. Nilisikia tu subiri, nilisikia tu subiri. Haya, hapa saizi ndo natumia message na Mkenya mmoja akaniambia, we akaunti yako kule tayari. Guys, naingia TikTok ndo nakutana na haya mambo. Na penye hapa ninapopost ndo message zangu zimetoka, message zimetoka kuingia hapa kwamba mimi saizi niko huru kupost. Mniambie ni kitu gani nyie mnashindwa? Mnaongea mpaka na TikTok. Guys. Ah, tari.
No, no, no. Nyinyi wahubiri, respect Kenya. Hata Mtanzania, nimeona Mtanzania akisema, Mtanzania na una hata Kizungu. Wewe hata hujaenda hata wapi? Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo? Eh? Kila nabii akiinuka ni Kenya, ni Kenya, ni Kenya. Maidi Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwangalie. Ombea kwanza ya kwenyu ifike. Ombea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo. Na hii airport kama hiyo KQ. Hello? Eh? Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Yeah. No matter what, ikinyesha inyesha tu bado mimi ni Mkenya. Niko na ID. It's okay. Niko na ID.
Msimfikishe maneno mabaya tafadhali. Naombeni kwa hilo jamani wa Kenya. Please, nawaombeni kwa hilo. Mimi Ustaz Juma sijatumwa na serikali na si kwamba ni msemaji wa serikali, ila naombeni radhi tu kwa hilo tu kwamba rais wetu aheshimike tafadhali. Wabunge wa Tanzania kuzungumza maneno ya ukali kuhusu wananchi wa Kenya, maana hao wanaotukana sio kwamba ni serikali ndio inatukana, ni wananchi tu.
Hii imeenda.
Wananchi wa huku wamedata jamani. Umeona wamehaki WhatsApp, akaunti za WhatsApp za wabunge, wanahaki kila kitu. Mtasababisha mambo kuwa ni mabaya zaidi. Tafadhali, kama wabunge na mnafahamu kwamba kuna msemaji wa serikali, we mbunge, kuna msemaji wa serikali, na huyu anayesema si msemaji wa serikali, ni mbunge tu, ni wazo lake. Pia tusilichukulie jamani wa Kenya, please, naombeni tunamheshimu Martha Karua, tunamheshimu, tunampenda, ni mtu ambaye ameipigania sana Kenya na mnamheshimu, najua mnampenda kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika serikali ya nchi ya Kenya na Afrika pia. Kwa hiyo kama mnahisi kuna chochote kile tumefanya, tunaombeni tafadhali mambo haya yasiendelee, ili mradi tu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu, rais wetu, mlezi wetu, ili aheshimike tafadhali. Naombeni wa Kenya jamani, wa Kenya nawaomba tena kwa mara nyingine, rais wetu tafadhali, rais wetu tunampenda, msimtukane, msimdhalilishe, msimfanye kitu. Naombeni tafadhali, kama kweli nyinyi wa East Africa, wa Afrika, naombeni turudi katika maadili yetu ya Kiafrika tafadhali. Sina mengi, hayo ndio ninayosema mimi Ostaz Juma namsoma nikiwa kama Mtanzania mzalendo.